Yeyote mwenye hawezi kula mwili yangu
Omuntu weena atalire omubiri gwange akanywa omusaayi gwange,
na kunywa damu yangu, ule mtu hana ushirika pamoja na sisi.
ogwo omuntu taine kugamba kweteranizibwa naitwe.
Sasa Biblia inasema kwamba wakati walienda kusikia ile habari njema, ilikuwa habari njema tofauti na habari zingine ambazo walikuwa wanasikia.
Baibuli yagamba ngu bakatandika kuhurra ekyo kigambo, bakaba kiri kyembaganize n'ebigambo bindi bakaba bahurra.
Wakaja kusema mtu ile maneno yake panga nasikilizana mzuri.
Bagamba, habwaki omuntu ogwo ebigambo bye tubikuhuukwa kurungi?
Kuponyesha watu maajabu mwenye palikuwa anafanyikana zamani, tena leo tena tukule mwili yake, tukunywe damu yake.
Kukiza abantu, amahano gatakukolebwa kara. Yagamba kandi kiro kinu twongere tulye omubiri gwe kandi tunywe omusaayi gwe. Nangwa ninoho akusobole.
Nani naweza kitu namna hiyo? Sasa pale naja fika fasi mubaya.
Hati aho atandikire kuhika hara.
Unaona pale benye walikuwa pale 70, wakati wakasikia neno la Mungu inaanza kuwa mifupa kwa sababu yao,
Aba babairaho 70 obatandikire kuhurra ekigambo kya Ruhanga kyaba nk'amagufa halibo.
bale 70 wakakatika vile vile,
Abo abakaba bali 70 nabo bacweka, balekangana na Yesu,
wakaachana na Yesu, wakabakia 12.
basigara 12.
Sikiliza mzuri, ndani ya 12 wakati Yesu alikuwa yuko anafundisha, akarudia juu ya 10 wale wawili, akasema, nyinyi mlikuwa 70, wengine wanaenda wapi?
Hurra kurungi, mu 12 obwire bwa Yesu yayegesaaga yagaruka 12 yagamba, inywe ababaire mu 70, abandi bagiire nkaha?
Basi na nyinyi vile vile hamkuenda pamoja nao.
Nainywe timugendera hamu nabo?
Petro mwenye akili, mwenye alijua kitu kani kenye iko natafuta ndani ya maisha yake.
Petro w'amagezi wamanyire ngu kiki ekyakuseera mu bwomeezi bwe, oyayesera na Ruhanga, akakomebwa na Ruhanga, yagamba Ruhanga, turagenda mwoha?
Petro mwenye aliitwa na Mungu, alichaguliwa mwenyewe na Mungu, akasema kwamba Bwana, tutaenda kwa nani? Na kwako ndio inapatikana uzima.
Owawe niho obusinge buli.
Amen, amen.
Amina.
Masemo yale ya Petro inazojenga sana ndani ya maisha ya mtumishi.
Ekigambo kiri kya Petro ekyo kimwombeka muno mu bwomeezi bwe bw'omusibe.
Anasema Bwana, tutakwenda kwa nani?
Ruhanga turagenda mwoha?
Na kwako ndio inapatikana uzima.
Kandi kuno owawe niho obusinge buli.
Yaani ndani ya wanafunzi yale 100 na kitu ama 70 na kitu wenye walikwenda, anabakia na wanafunzi 12 peke yake.
Bali bona 70 bagenda, yasigaza abakwenda 12 bonka.
Sasa 12 wale, katikati yao kulikuwa mtu mmoja tena mwingine anapatikana katikati.
Aba 12 akaba alimu omuntu omu, ondi yazookaho,
Kwa ukiangalia na huzuni, unaangalia watu mingi yenyewe ilikuwa na yote watu wanakwenda kwenda.
yarora abantu n'embabazi, kandi bwaye abaingi bona bagenzere.
Mama Maria naenda, Bajane naenda, Ba Filipo nakwenda, banani wanakwenda.
Amariya bagenda, Abafilipo bagenda,
Yenga ile kuna uchunga watu wanakwenda kwenda.
ataine ekiniga ky'abantu bagenzagenzere.
Tena ndani ya 12 kulikuwa tena mwanafunzi mwingine mmoja,
Mu 12 akaba alimu omu mukwenda,
jina yake iliitwa Yuda Iskarioti.
akaba ali Yuda Iskarioti.
Ule Yuda Yesu na gardene confiance mzuri.
Ogu Yuda Yesu yakora nawo competition kurungi.
Kama bagenda kufanya injili kule, sadaka yote yenyewe kunachukua.
Yo baraba bagenza kutebeza kule ebisembo byona niho nabiriira.
Akana fanya injili kule, sadaka yote yenyewe kunachukua.
Buli kimu kyona uwe niho naliyo naliira.
Yuda anaangalia.
Yuda yarora
Yuda sasa mtu ule kabisa.
yagamba omuntu ogwo bazibu,
Kuna kumana yeye.
omuntu ogwo aliyo nayepanka ati omuntu ogwo nja kumutunda ngyende bamukora akakora.
Unajua iko kitu ambacho nataka kusema kingine nafundishwa ndani ya kitu hili.
Nayenda twegeseho katito.
Kama unataka kuwa mtumishi wa Mungu mzuri, ukitaka kuwa Mkristo mzuri ndani ya maisha yako, kesho kama unataka Mungu aonekane na wewe, lazima jua ndani ya maisha ya mtu Mungu analeta kitu mbili.
Araba noyenda kuba musomesa wa Ruhanga wahikiriire, araba noyenda kuba mukristo murungi, naraba noyenda Ruhanga azooke naiwe, omanye ngu omwomezi wa muntu alimu ebintu bibiri.
Mungu ataleta wewe heshima, ataleta wewe utukufu,
Naija Ruhanga naija kuhereza ekitiinisa, naija kuhereza obusobozi,
na Mungu ataleta wewe taabu vile vile.
naija kuletera n'enaku.
Kuona namna gani wewe unaweza tembea ndani ya utukufu yenye Mungu anapatia wewe.
Kurora ngu osobola kurubata ota mu busobozi bwa Ruhanga akuhaire.
Utukufu ya Mungu hautatembea ndani moja kwa moja mpaka uingie mbinguni pasipo kuingia ndani ya magumu. Ile saa ndani ya maisha yako.
Tosobola kugamba ngu nosobola kurubatira mu businge paka kumalira ngu otaahe mu iguru nangwa.
Ndio utakuta si wote hapa tunaikana.
Nosanga itwena twikalire hano.
Wewe usilale msingizi mpaka kasota, usilale na zalisho sana.
Otabyama.
Kila mtu kwa hapa
Buli muntu ali hano.
kuko batu wengine wanapenda kawe na kuko batu wengine vile hawezi penda wewe.
Orora abantu bandi bakwenda, haroho abantu bandi tibakwenda.
Sasa ndani ya batu ndio naongoza, ukitambua kwa watu wanapenda na wengine panapenda wewe, ile iwezi kuacha imani yako ipunguke, imani yako iharibike, imani yako ikufe, imani yako waache kanisa hapana, ama kuacha kazi ya Mungu hapana.
Mu bantu abakuheereza bw'oramalira kumanya ngu banu banyenda banu nangwa, otagamba ngu nyo nangwa nangera abandi batakunyenda, abandi mbanyenda, leka ndeke okutebeza orundi ndeke okukora emirimo ya Ruhanga nangwa.
Ile kitu Mungu anafanyaka ndani ya maisha yetu
Eki ekintu nikyo Bwomeezi bwaitu.
Kwa sababu tukue watumishi mzuri, kwa sababu tukue Wakristo mzuri.
Nuko tube mu buheereza kurungi, nuko tube Abakristo barungi.
Nikiuliza kila Mkristo pale atakuta mavazi yako lazima mnao problem iko wenyewe wanachukia na wenyewe wanapenda vile iko.
Nosanga aho oli aho haroho abaneiba bakwenda, haroho abaneiba batakwenda.
Na iko kitu ko normal.
Eki kintu kya kizira.
Kuko kitu kingine Mungu ataleta pale pembeni kwa sababu kusimamisha imani yako kuwe imani. Kuomba juu ya mlima.
Yesu yagenda kusaba,
Mateso, unakumbuka uchungu wa maneno yenyewe inaenda pata yeye katikati ya dunia ile.
aliyo naijuka nangera aliyo nagenda kubonabona omusango gwatakozere,
Dhambi kenye yeye ndio akufanya hata akuguza hata hakuwaona hata na macho. Dhambi kenye pale nusa hata na pua yake.
atabiroleho, atabinunkeho, atabikwateho,
Dhambi kenye pale guza hata na mkono yake. Akupapacha papacha hata moyo.
nangwa atakwatakwate.
Lakini juu ya watu wengine kenye wewe ndio wewe ulifanya,
Baitu abo abantu bandi ebyo iwe wakozere,
Biblia inasema kwamba kusudi kwenda kuokoa maisha yako.
iwe kugenda kurokoka mu bwomeezi bwawe, nikyendebwa orabe hali, orabe mu kubonabona kwingi, orabe mu kusalirwa, araba otarabire mu kusalirwa n'okwikiriza kwawe, araba otaikirire kurabira mu kubonabona n'okwikiriza kwawe, araba otaikirize
Naomba apitie kitu ile, apitie mateso ya mengi, apitie machungu. Mungu anasema kama hutapitia machungu na utukufu yako ile yote, kama hutapitia tabu na utukufu yako ile yote, kama hutakubali mateso, kuokoa nafsi ya wale watu itakuwa ngumu.
kugamba ngu kwiha abantu bali mu bibi kyanguhire.
Juu ya ile Yesu akasimama na angalia, akaenda kwenye mlima, akaenda kuomba usiku.
Yesu yayemera yarora, yagenda ha rusozi, yagenda kusaba ekiro, akaba natekereza
Biblia inasema kama alikuwa iko nafikiria ile filamu ya maneno kunafika kwa macho yake, iko nafikiri, iko nakumbuka namna atateseka, watatupia yeye mate na bakia buchi, heshima yake ile kubakia buchi mbele ya watu, utukufu ya Mungu anapatia kimungu ile yote kubakia buchi mbele ya watu, kupika yeye mbele ya watu, kwenda kufika juu ya msalaba pale tena, kupiga yeye mkono na mguu, kuvalisha bataji ya miba, atasikia mateso kubwa.
efilimu ere eriyo nemuhikira mu maiso, aliyo nagenda kwijuka nangera ajja kubonabona, ajja kumucwera ebisosa nasigala busa, mazima n'ekitiinisa kye asigale busa mu maiso g'abantu, bojo ky'obukama obwo bwona kyaine kumuteera mu maiso g'abantu, kuhika mazima ha musalaba hali gwakandi, kumuteera amaguru kumujweka amahwa, aja kuhura ebizibu bingi.
Ile yote Yesu akaja kuona.
Ebyo byona Yesu yatandika kurora.
Biblia inasema kwamba ndani ya mwili kenye yeye alivala, akaanza kusikia woga, akaanza kusikia uchungu ndani yake.
Omubiri ogu yajwaire yatandika kuhura n'atiina, yatandika kuhura n'asalirwa, yagamba hati
Akasema ya kwamba sasa acha aende kuomba.
leka agende kusaba.
Kuenda kuomba, kitu ya kwanza wakati alifika kule kwenye magoti,
Genda kusaba. Ekintu ky'okubanza obu yahikire kuli kuteeza amaju,
ile maoni ikafika tena ku mawazo yake,
ebirorwaho biri yatandika kubirora gwakandi, yahura kutiina, yagamba hati
akasikia kuogopa, akasema ya kwamba Bwana, ikiwezekana uniondolee kikombe hiki.
Mukama araba kiikirizibwa onyiheho kinu ekikopo.
Mungu ananyamaza kimya.
Ruhanga yaculeera,
Yesu anasikiliza.
Yesu yahuliriza, Yesu yahuliriza, busaho omuntu akumugarukamu,
Yesu anasikiliza. Kuna sauti ya kujibu. Hakuna Mungu kushuka kuokoa yeye kwa wakati ile.
busaho Ruhanga kusirimuka kumwihaho,
Hakuna kitu kenye miujiza yenye Mungu alifanya kwa sababu kusaidia Yesu kwa wakati ile ya mateso kenye kwenda kupokea.
busaho kugamba ngu amahano goona ga omuntu weena.
Biblia inasema kwamba Mungu ananyamaza kimya.
Ruhanga yaculeera,
Yesu kunachunga ndani ya moyo wake, kunazungumza, anasema tafadhali Mungu, kama ikiwezekana uondolee kikombe hiki. Mungu ananyamaza kimya.
araba nikisoboka mu kikopo kinu hakiri Ruhanga bwojo, Ruhanga waculiire kye,
Wakati Mungu anaona uchungu ile,
Ruhanga yarora kusalirwa okwo
Mungu hakuhesabu uchungu ya Yesu kwa wakati ile kuwa kama kitu, kwa sababu ndani ya uchungu ile ndio anakwenda kuokoa dunia mzima. Mungu unasema kwamba acha asikie uchungu, asikie tabu, asikie nini, apitie mauti, lakini objective yangu tu moja, kwende akufe kwa ajili ya wale watu, aokoe ndio nafsi ya watu.
okwo.
Hata kama itaogopa, hata kama woga itaingia, hata kama woga mauti inaingia ndani yake, anyamaza kimya. Mungu ananyamaza kimya kama anasikia Mungu. Kwa sababu alijua kitu kenye kinaweza kufanya kitu kikubwa zaidi kenye unasikia kwa wakati yenyewe ndani pale sasa. Sema amen, amen.
Amina.
Sasa wakati aliona kimya inaendelea,
Obwire bw'okuculeera kwagenda mu maiso,
Biblia inasema ya kwamba wakati ile sasa Yesu akasema,
Yesu yagamba,
Baba, acha basi mapenzi yako itimilike.
leka Ruhanga endagaano yawe ekolebwe.
Wakati Mungu alisikia na shangie tu mawazo yake, akili yake, masemi yake, moyo wake,
Obu Ruhanga yahulire yakyusa entekereza ye, yahindura buli kimu byona, ebigambo byona yabihindura.
malaika akashuka,
Malaika yasirimuka, malaika yahika,
malaika akafika mara moja, akapatia yeye nguvu.
yamuhereza amaani,
Yesu akaendelea tena kuomba.
yagenda maiso kusaba, yatandika kusaba mu kusalirwa, yasaba n'acura, n'asaba ekituuyo kyona kiseseka.
Iko naomba ndani ya uchungu, iko naomba kuna elia machozi, iko naomba jasho kuna mwangika kumwili. Biblia inasema Yesu anaomba, anaomba mpaka jasho ya mwili, ile rangi ya jasho tunakuwa ya mai inabadilika na kuwa kama matone ya damu, ile maombi.
Baibuli yagamba ngu paka norora.
Ruba nk'amaizi baitu rukahinduka rwaba nk'omusaayi.
Wakati kuna maliza tu maombi ya Mungu kufanya mapenzi yake, kulamuka tu hivi na mambo watu wanafika fanya mapenzi yake na kuya mara moja.
Obu yamazire kubaza ekyo ekigambo murundi gumu boona Abayuda batandikiraho kwija.
Watu wanafika na marungu, banafika na mamoto kwa mkono mienge, fika na maupanga, magongo, watu wanakuja kabisa.
Abantu baija, baija n'emirro, baija n'ebipanga, emiigo, bantu baizira kimu.
Bengine Kenya aliponesha bao vile biko pale.
Abandi abakirize boona balimu, abayakwasire abaana be boona bali aho, ababaire balema boona bakaba bali aho, abazeeyi ba diini nabo bali aho, nibo baliyo bakora ebintu.
Benye Kenya kuzaka batoto wa biko pale. Bengine nya Mungu aliponyaka balikuwa balemavu vile biko pale. Bazee ya dini biko pale ndani ya wale watu. Babo ndio biko wanafanya maneno. Kwenda kushangaa wakati wanatokelea kitu kabambe yenye shangaza Yesu kupita pale pale kuwa kwenda kuta Yuda.
Obwire obahunirire baija, ekintu kyokuhuniriza yagenda yafunamu Yuda. Yuda niwe aizire n'abantu abo,
Yuda alisema na watu ile kule chini.
akabagambira ati
Anasema ndani ya watu ile kwa sababu sasa sasa kuna fanana fanana mwenye mimi nitakwenda kisi yeye. Ule ndio ile mwenye kamata yeye.
omuntu obu ndagenda nkaikara nkakisinga ogwo nuwe mugende mukwate.
Akafika na watu tunakuya. Yakobo, Petro, Yohana biko pale pamoja na Yesu, biko angalia watu kunakuya. Watu kufika pale, Yuda kutoka ndani ya wale watu mara moja, yeye alifika. Yesu anasema Yuda, fanya kazi yako mbio mbio, fanya.
Yuda akora ebintu bya bwangu bwangu.
Kisi Yesu. Hata na kisi Yesu. Yesu anasema Yuda, unauzisha na kuua mwana wa watu kwenye pale kwa wewe. Unajua kitu wewe nataka vitosha pale ndani ya kitu ile, ndani ya maisha yako.
Obwomeezi bwange
Hapana kuwaka na maneno na mtu kama mtu pana na wewe na maneno.
otabaga n'ebigambo n'omuntu ataine nayo ensonga,
Hapana kuwa na mtu na maneno kama haja kulumiza.
otabaga n'omuntu n'ekigambo atabaire kukutaza.
Hapana kuwa na mtu na maneno mwenyewe hana maneno na mtu mwenye anajua Mungu, hapana kuwa na maneno na yeye.
Omuntu otaba n'ekigambo n'omuntu owamanyire Ruhanga, otaba n'ensonga yoona nawe.
Ukikuwa na maneno na mtu mwenye anajua Mungu,
Obu oraba n'ekigambo kyona kimanyirwe omuntu amanyire Ruhanga, Ruhanga amanyire kurungi.
mtu kenye Mungu anamjua mzuri, ukikuwa na maneno na yeye pasipo sababu yoyote, Biblia inasema kwamba Yuda siku ile yeye mwenyewe wakati alimaliza kufanya kazi ile, ile pesa yenyewe alilipa kwa sababu kuuzisha Yesu.
Obu oraba nawe ebigambo otaine ensonga yoona, ekiro eki Yuda uwe wenka obu yamazire kukora ekyo ekintu, esente zile zamuhaire okutunda Yesu,
Nyuma yake kuuzisha Yesu, ile mapesa yote kenye kwenda kuishi na Yesu, ile pesa yote inakuwa mchungu mkono ya Yuda.
enyuma y'okutunda obwire obwo esente ziri zoona zibamuhaire.